Ni kama kawaida niite DJ Mack Jimashine, idara ya Archie Production pale Kariakoo, mitaa ya Likoma na Agri. Bwana, leo niko na kitu wanaita Wira. Na hii kitu naipata kwa James Madividi ndani ya pande za Mbeya. Pale anauza collection za design zote kama kawaida, lakini pia tuko Zanzibar ndani ya migombano ya Zanzibar kwa Maliki pale anauza vipodozi na kuhamisha fedha kupitia mitandao yote ya simu. Kinyasini tuko na mteza video kama kawaida, anawakilisha vyema sana. Bila kumsahau Mr. Mbega ndani ya Tomonda Msheli Shelini, pamoja na kule ndani ya pande za wanaita meli 10 njia kuelekea Bumbwini kule tuko na mtoto nguvu ambaye anaitwa Mr. Ali P ama Mr. Puju. Bwana, kitu kingine hapa hii ni kwa mara nyingine tena unaipata kwa Mbuba Acheche. Bwana, kitu anakiita Wira. Baba, hehe, picha linaanza ukumbini. Vitu. Picha linaanza mingumi ya kufa mtu. Hatari sana. Bwana, leo tuko ndani ya Malaysia. Yes. Kule ambako ni Kuala Lumpur. Bwana, tuangalie kwanza ngumi hizi hapa ulingoni alafu baadaye tutaendelea. Bwana, mikono ya hapa ndani leo sio mchezo, alafu ni wakina mama tu wenye kuonyesha maujuzi na mauwezo kama hayo. Asalala. Ni vitasa vya kwenda shule. Vitasa. Vitasa. Bwana, hawa kina mama leo wanaonyeshana show, ile show ya kibabe. Kampa ya kwenye pua lazima imchanganye. Aoni eh? Pambana. Fight. Anapokea nyingi. Aya. Pambano linaisha hapa hapa ye. Anamaliza mchezo kama hivi huyu mdada. Hii sidhani kama ataweza kuamka. Aya. Ni kama ila fulani hivi zimefanyika. Naona kama sijaelewa elewa hapa. Maskini ya Mungu mdada Charlie. Ni katika jiji la Kuala Lumpur nchini Malaysia mpaka jiji la Dar es Salaam Tanzania. Safari yetu inaanzia katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Nyerere. Tunapanda ndege mpaka Ethiopia. Ndege hiyo inaitwa Ethiopia Airline. Tunabadilisha pale ndege, tunaelekea mpaka Hong Kong. Yes. Alafu Hong Kong tunachukua ndege nyingine kuelekea Malaysia. Yes. Safari yetu inatukuta katika mji mzuri, mji ambao una maendeleo kwa kiasi kikubwa, nchi ya Malaysia. Sio mchezo. Bwana, mimi natoka ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania. Naitwa DJ Mack G Machine, idara ya Achiche Production, kama kao kama daus kama kawaida. Tunaendelea kutiririka na zile vocals za kivampire. 70% ya wananchi katika nchi ya Malaysia Ni Waislamu. Hapa leo tutashuhudia majina mengi: Hassan, Hussein, Bakari na mengine mengi kweli kweli, kama Fizi Azmi, Ismi Melinda, Pato Hilal, Azman, yote ni majina ya Kiislamu. Kama kawa kama daus kama kawaida, niite DJ Mack, idara ya Acheche Production. Bwana, ndinga hii hapa kubwa kweli kweli, sio mchezo. Hii ndinga bwana inakuja hapa ndani ya kituo cha mabasi nje ya jiji la Kuala Lumpur, Malaysia. Hii ni mikoa ya tofauti tofauti na mikoa mingine kutoka katika jiji la Malaysia ambalo linaitwa Kuala Lumpur. Anateremka bwana mdogo mmoja katika hili eneo.
Ya ni.
Amerudi sehemu alikozaliwa, sehemu alikokulia, anarudi.
Tempat aku membesar.
Sijafahamu wapi alikuwa ameenda, lakini ndio hivi sasa kasharudi nyumbani na hatimaye anaenda kurudisha ile heshima yake.
Mana pun dekat semua orang hormat. Takut dengan aku.
Anajua huku kuna watu wengi wanamheshimu, ameishi kwa muda mrefu huku, maisha ya huku anayajua vizuri.
Dah
Kwa upande wake anasema huku kunaweza kukaa kuna amani kwake, japokuwa kulikuwa kuna matatizo, lakini ana imani sasa huku kidogo anaweza kupata maisha.
tempoh. Kalau tak,
Akiwa njiani kuelekea katika hilo eneo, nyuma kuna gari ilikuwa inakuja, king'ora kikaekwa, anawekwa chini ya ulinzi.
ibarat
Tatizo nini? Kwa sababu anatembea na mguu ama anakokwenda huenda ni mbali na hakutaka kutembea kwa kutumia basi. Alimwambia usigeuke, tulia kama ulivyo. Anayeteremka alikuwa ni polisi.
Encik dari mana?
Unatokea wapi mister?
macam
Machang.
Tunjuk IC.
Hebu nionyeshe kitambulisho chako mzee.
Kad naik tentera ni kata.
Hii ni kadi kutoka katika nchi nyingine ama eneo lingine, sio hapa wewe, si ndio?
rumah bapa.
Anasema ndio. Huku umekuja kufuata nini? Nimekuja kumtembelea mzazi wangu. Hebu geuka kwanza kidogo.
Perlahan, perlahan.
Taratibu taratibu, usigeuke kwa kasi. Ha!
Main kan?
Azee mpuzi kweli.
Hati lagi ya.
Bado mzima mtu wangu?
Kau nak jadi malaun tadi barut. Kau
Mimi nitakuchapa, unajua wewe usiniletee mazoea. Ai. Mama. Toba.
Eh,
Eh bwana, Inspector, fanya kazi yako mara moja. Ha.
Pula.
Yeyote anayejifanya kwamba yeye ni mjanja na analeta ukorofi, acha kipigo kimkute.
Macam ni.
aku merantau jauh-jauh ni pasal apa? Sebab aku nak berubah lah. Okay, tolonglah, bising lah.
Ni marafiki kwa muda mrefu, wamezaliwa eneo moja, wamekuwa eneo moja, lakini huyu mmoja alienda kutafuta maisha nje ya hapa na leo hii ameweza kurudi. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Hasan, dua ekor ni tengok
Hassan, hebu jaribu kuangalia vijana wawili, unawakumbuka vizuri?
apa macam rasa pelik tak duduk belah depan kereta polis?
Bang.
Wow.
Abang ni
Huyu ni Hassan Munas eh?
Oh, famous.
Eh bwana, wewe jamaa wangu ni maarufu kishenzi. Serious, ni wewe kweli Hassan Munas?
Hasan Munas yang pukul tak mati.
Hassan Munas ambaye nimesikia kwamba alikuwa anachapa watu huku. Aina alikuwa anakomesha vijana wote waoni.
Ah, tak ada kena-mengena dengan aku.
Ameondoka kitambo kidogo, lakini kizazi cha sasa ameondoka takriban miaka kama 9 iliyopita nyuma, lakini kizazi cha sasa wanajua historia ya Hassan Munas. Pindi aliweza kuliangalia kile eneo, kwa sasa hivi limeendelea kwa kasi kikubwa. Anakumbuka ukorofi wa kipindi kile, matatizo kati ya wananchi na wawekezaji ambao walikuwa wameleta wajenzi katika kile eneo.
Bang Hasan.
Magreda alikuwa tayari ameshafika na watu walikuwa wanatakiwa kubomolewa nyumba zao.
Kan? Bang Hasan.
Vijana bado walikuwa hawaamini, lakini mwisho wa siku walisema wanataka kuchukua picha ama kama selfie fulani hivi na Hassan. Lile eneo amekumbuka vizuri, lakini sasa hivi pale kuna maendeleo, kuna kituo cha polisi. Zamani lilikuwa ni eneo baya kweli kweli, sio mchezo. Bana, hivi ni viunga ambavyo alikuwa anakaa Hassan kwenye hizi block hapa.
Tapi aku rasa lagi elok naik sendirilah. Tengok apa terjadi sebenarnya.
Ame ndugu yangu, acha tu nikupe story mbili tatu katika ile eneo lako. Ile eneo lako bana, bado vurugu zinaendelea.
Bukan pasal tu lah.
Basi naomba tuonane jioni, hata ununulie msosi bwana, hata kinywaji nini, tupige stories na zile. Ambaye na shida tugonge. Bye basi. Wataonana jioni.
Adik kau.
Lakini vipi, dadako bado hajaolewa?
Aku pijak kau je lagi.
We mpuzi, ni unamtaka tena dadangu?
Malu.
Nitakuchapa. Eh bana, kweli.
Ciao.
Bye. Eh bana, hii ndio mitaa ambako Hassan amekulia. Eh bana, vurugu bado zinaendelea katika ile eneo. Ugomvi kila mahali. Woo! Eh bana, bado utundu bado unaendelea katika hii mitaa. Hassan alicheza hapa tokea ngali mdogo, hizi vurugu anazijua. Kwa hiyo vizazi hadi vizazi vinarithi huu upuzi. Yes, hizi ndio block A na B ambazo alikuwa anaishi. Anakumbuka mambo mawili matatu enzi hizo. Kuna wenye vita walikuja, wenye vigoda walikuja ili kutaka kura, na wananchi walikuwa wanawasikiliza na kupewa misaada midogo midogo. Anakumbuka vizuri sana Hasani kwa kipindi hicho. Flati Jamera Rajame akaingizana mpaka hapa ndani. Jengo halijabadilika, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimebadilika, hususan wakazi katika ile eneo, wengi wao ni wapya. Vijana wanatumia madawa ya kulevya mbele ya watu bila hofu. Ina maana kizazi kinachoendelea katika ile eneo hapa watalisi madawa ya kulevya. Inaonekana kuna mtu alikuwa anafanya usafi hapa na kuyatengeneza maua yake ama kuyapamba.
Assalamualaikum.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Huyu binti alivyomuona hakuamini macho yake. Hassan, mzee alivuta pumzi akaziachia. Sasa hapa unajua mimi sifahamu kama Hassan alikuwa jela au aliamua kubadilisha tu maisha yake baada ya kuwa mkorofi sana katika kile eneo aliamua kwenda, bado sijafahamu, lakini tutapata story juu ya Hassan.
Dah si macan bagi pecah tingkap pula.
Anasema ndio hivyo bwana, wanatuharibia maua yetu. Usishangae sana, ni vitu vya kawaida.
Macam tak sesuai.
Bado anaona maisha yanaendelea kwa vile vile.
Dan barang tu.
Marehemu mama yako aliniambia kwanza nile panga nilitoe nikalipeleka chini kule.
Dia mati.
Mpaka siku amekufa lile panga kutaka kuliona.
Buat untuk letak abang sebelum Mek.
Yang tu kamu kata tak sesuai.
Haya ni maua ambayo mama aliacha. Mama alikuwa ni mtunzi sana wa maua katika ile eneo. Baba, mimi leo niko kazini kidogo.
Jelu.
Binti akaelekea kazini. Hakutaka kusalimiana na brother. Aliondoka.
Kau dah bincang dengan dia.
Umezungumza naye?
Kau balik sini nak selesaikan masalah dia kan?
Unajua umerudi, na kama umerudi najua kwamba matatizo yake kidogo yataisha. Baba, nimekaa mbali sana. Nimekaa muda mrefu, lakini umeenda kutembelea kaburi la bibi yako.
Ya.
Ayah, saya simpan sikit duit.
Baba, kuna pesa ambazo nimezitunza.
Saya nak beli rumah.
Alafu ukichanganya na pesa zako ambazo utazipata kuhusiana na pensheni,
Kau boleh belaka.
itabidi wakajenge mahali.
Sekali.
Sehemu hii ilikuwa ni pesa nyingi sana kupanga. Itabidi baba tukae tuzungumze juu ya hili.
Lepas tu,
Hutakiwi tena kufanya kazi. Pesa yako ya pensheni itabidi tu tukatengeneze sehemu nyingine.
Macam kau. Sekarang dah beza, Hasan.
Lakini mtoto wangu anachokisema ni sawa, ila maisha siku hizi yamekuwa tofauti.
ayah benci sangat ke kilang tu?
Raja siku hizi ndiye anasababisha matatizo yote. Na sidhani kama pesa alizokuwa anafikiria mtoto wake kama atazipata, huenda asizipate.
Sekarang ni ayah pula.
Aku tak rasa kau akan faham.
Memang. Macam mana arwah Mek tak faham, macam tu jugalah.
Mara nyingi baba unaniambia na unasema mimi niko kama mamangu.
Salah.
Nashindwa kuelewa.
Bukan
Kama ni makosa mzee nimeyakosea, basi nisamehe. Sawa? Nisamehe sana. Lakini kikubwa alichokuwa nakihitaji Ni kuhakikisha kwamba kiasi alichokileta na baba atakachoweza kukitumia, atakachoweza kukipata kutokana na pensheni, kiwasaidie katika kutengeneza nyumba, yani nyumba ambayo mzee itamsaidia. Asalamu alaykum. Usiku anakuja katika hii mitaa.
Lawa je, padu.
Bana, nimemwona bonge la demu usiku wa leo.
Raja dia.
Bana, amani iwe juu yako Raja. Nani tena huyo? Asalamu alaykum.
Nazmi?
Nazmi?
Abang Hasan.
Ah, Asani.
Jal.
Jal.
Ya, Abang Nazmi.
Yes, Nazmi.
Kau pergi lagi.
Akamwambia legend wa maeneo haya.
Ni mak kau tahu tak kau kerja kat sini?
Hivi mamako anafahamu unafanya kazi hapa? Ndio. Na mimi nafuata hatua yako, si ndugu yangu.
Idola. Kau ambil silap aku je teladan.
Usije ukajifunza kutokana na makosa yangu.
Aku.
Sawa. Njia ambayo mimi mwanzo nilikuwa naifanya sio.
Sendirilah.
Nawe jali mambo ya maisha yako bwana na familia yako. Dadako mwenyewe kwanza sasa hivi ni zoba tu.
Adik aku jalang.
Na wewe dadako je?
Bodoh aku.
Dadangu sio mpuuzi kama dadako wewe.
Kakak tu eh.
Nazmi. Hivi dadako Najara
Aku lama tak balik. Jadi
hivi hajarudi bado? Nimesikia eti amekufa.
benda sebab
Amekufa kwa sababu alitumia madawa ya kulevya kwa kupitiliza. Oh, ni kweli. Mungu amrehemu.
jalan main batu. Kan macam
Kaa mbali na madawa. Oh! Alianza mwenyewe kumtusi jamaa yake. Sasa katukanwa yeye, kaleta vurugu. Kuna wababe wanakuja wanazuilia hili jambo. Oh, Ifriti. Naona tumekutana tena. Ifriti alimuona huyu mwana mdogo nini anafanya?
Tak
Alimchukua ili ampeleke kwa bosi.
lama tu.
Kitambo sana kijana.
Sini.
Ndio. Kuna mtu anamiliki ndinga zote hizi. Ndinga za bei mbaya, Lamborghini na vitu vingine. Hapa ni nyumbani kwa mbabe mmoja, ni sehemu ambako biashara huwa zinafanyika nje nje za madawa ya kulevya. Na vijana wote hawa ni wauzaji wa hizo ngada, yani madawa ya kulevya.
Hasan.
Hassan.
Hasan.
Jamaa anaitwa Hasani huyu. Ina maana umjuaje? Historia aliyejenga kuwa ni kijana mkorofi ilikuwa ni kubwa. Bwana, katika hizi viwanja bwana, kuna biashara nyingine huwa inafanyika hapa. Mapambano. Bwana, kuna rundo la vijana wanatumia madawa kulevya, wamekuwa kama wenda wazimu. Huu unaitwa ulingo wa moto. Na hapa uwanjani kuna shughuli baba. Hehehe. Na sisi tunaalikwa kutazama ngoma hiyo. Wakati ngumi zinaendelea, watu wanaendelea kupata vinywaji, kila mmoja na burudani alikuja kuifuata hapa. Ni mambo ya poda tu. Unachukua poda, aidha unachanganya katika sehemu maalum, unatia moto, unavuta. Ni uvutaji wako tu mwenyewe. Unaweza ukavuta kwa kutumia pua, unaweza kuvuta kwa kutumia kifaa maalum unaweka, alafu unawasha moto, unapuliza tu. Wapenda burudani waliendelea kuangalia burudani za kufa mtu. Yes, vijana wanaendelea kutoana macho hapo, wanaendelea kutoana damu. Wakati ule Hassan anapelekwa kwa mkurugenzi mkuu. Nenda, nenda kamuone bosi. Huyu ni bosi wake wa zamani kabla hajaondoka. Ina maana Hassan, haya ndio maisha yake ya kawaida enzi hizo, lakini amerudi, amekuwa ni kijana tofauti sana. Wakati anakuja kwa bosi, kuna mtu anapokea kichapo cha mbwa koko. Amekosea kundi nadhani. Kuna bonge la dogi anamuona mtu ambaye amekuja hapa ni mgeni. Analazimishwa kuingia ndani na huku mbwa akiwa anamtamani.
This is for Ho Chi Minh.
Hii inaitwa Ho Chi Minh. Pumbavu zako.
Geylang.
Hii inaitwa Geylang.
You think you can take
Hivi unafikiri unaweza kuchukua pesa yangu wewe? Mzee anapiga mpaka mwenyewe anachoka. Anasema ibiwi dadeki zake. Wakati anaendelea na kibano, alimuona Hassan.
Kijana wake alimpatia pesa nyingi. Master Raja, heshima yako.
Munas.
Hasani Munasi.
Are you really back?
Umerudi.
Lama betul.
Kitambo sana. Njoo kae.
Apa tuan? Saya kejap ini.
Hamna tatizo. Sichukui muda mrefu mzee, nataka niondoke.
Ah, yes, I've Lieutenant Hassan now.
Ah, oh, nimesahau. Umekuwa sasa hivi ni afande Lieutenant Hasani.
Please. Apa tuan?
Hamna tatizo, lakini unaweza ukaendelea kuniita mimi Raja.
Panggil aku Raja.
Kumbe imekuwa ni afande, alivyoondoka ameenda kujiunga na polisi. Sasa hivi ni afande.
Oh, Lieutenant Basara.
Ah, well. Naona umerudi tena.
Raja.
Ina maana lakini alishaacha hiyo kazi. Amefanya kazi ya polisi, amekuwa ni retire sasa hivi.
Jangan ganggu adik dan juga ayah saya.
Nimekuja tu kukuomba dadangu, nimesikia kwamba unamfanyia ama una mdhamini katika mapambano. Sasa sijajua kama alikopa, sijajua kama unamdai, labda anakudai.
Hassan.
Ningependa umwache huru. Milio ya risasi inasikika huko. Yaenda kuwa yule aliyekuwa anapigwa hapa ameshauawa. Sasa amekuja kumwomba huyu mzee amwache.
It's okay.
Hasani, kwanza kaa chini.
Sit down.
Kaa chini, huwezi kuzungumza na mimi umesimama. Nataka kunyonya damu.
First of all, Hassan
Yaani first of all, juu ya yote Hassan, umekuja na imani kabisa huna hela ya matumizi. Siamini kama utakuwa na pesa za matumizi.
breaks my trust.
Kuna mtu ambaye anavunja imani yangu.
Faham.
Na siku zote imani yangu mimi nikimwamini mtu sitaki aende kinyume. Kwa hiyo huyo akienda kinyume ni shida. Sasa dadako kuna pesa namdai, na huu ni mkataba kama unataka kufahamu.
You served me well.
Unajua wewe ulinitumia vizuri sana, ama na mimi nilikutumia vizuri. Na siku zote unajua sheria zangu.
You both nampak the opportunities I was giving the community.
Siku zote ulikuwa umeleta bahati katika ile eneo. Lakini Zain, she's a more like a father.
Ikut bapak kau
Stubborn. Acha nikwambie kitu, Zain yeye ni kila kitu.
did not have. She challenged me buat pengumuman
Sasa aliweka pesa, akasema nataka kupambana na V. Na hiyo pesa mimi nilimkopesha akapigwa.
pertama.
Sasa mimi nadai hela. Bado anatakiwa kuendelea kupambana akiwa chini yangu mpaka alipe. Nadai pesa, mkataba huo hapo.
Zain yang hantar you.
Kama Zain amekutuma, hapana hajanituma.
Dia tak suruh.
Not done yet.
Bado sijamaliza mpuzi wewe.
Zain yang
Kama Zain amekutuma kwamba mimi nimwache, kamuulize.
mana dia.
Ujasiri wake uko wapi? Alisema kwamba anataka pesa ili akope, ili akaeke fedha apambane. It is good to see you kwanza Hassan, but I didn't have a beef with you.
Tapi my Zain,
So if Zain wanted to talk, ask her to come here in person.
Terima kasih, Raja.
Asante Raja. Alisema kama huyo mdogo wako anataka kuzungumza, mwambie aje hapa tuzungumze, hamna shida. Lakini ajue namdai, lazima pesa alipe.
Fred.
Freight, hebu njoo kwanza hapa. Huyu ni kijana wa mzee Raja, anaitwa Master Raja. Madogo wanatisha hatari sana.
Sorry.
Samahani, kuna njia moja tu kutokea ni huko.
Nak keluar.
Huko kuna njia kutoka mzee. Alitaka kupita njia nyingine lakini kaambiwa apite huko. Wanampitisha huku njia kutoka.
Eh, jap, jap, jap.
Simama, simama kwanza, simama.
Azmi nak start bagi untuk korang belasah aku.
Nazmi, sikiza. Kama mnataka kunifanyia chochote naombeni mniache.
Mi.
Kama ni vipi nikuombe samani kwa sababu nilikutusi juu dada yako nini? Nisamehe.
Kau cancel lah plan kau nak.
Na tafadhali msinifanye chochote, naomba niondoke. We mpuzi nini?
Kau cakap
Uwezi kwa sababu ushanitukania dadangu, nilikuwa nakusubiria tu utoke.
Kat. Ke kau nak jadi go, go, go?
Ah, unajua nini?
Oh, mesti kau jadi.
Unajua haina haja mimi naye kupambana. Na unafahamu wewe tembea huko kimya kimya. Utakuja sasa kupiga hapa mpaka
Eh, ni macam cerita perang pula.
Yaani mtaka kunifanyia kama vile movie za kutisha IC. Mnataka kunipeleka wapi tena? Anaomba samahani kama alikuwa amemtusi vibaya. Lakini eti wanamleta mpaka huku ndio njia ya kutokea nje. Pita huku ndio njia ya kutokea nje mzee. Nazmi amebadilika, sio yule ambaye aliondoka alimwacha. Oho.
Kiminuka. Kiminuka. Kumbe. Muonyesheni show sasa. Show ya kibabe mtwange. Alijamua kujiachia kama hivi ili kuwakwepa wajomba, lakini wajomba bado wanakuja. Yes. Wanataka kumuonyesha kwamba yeye ni boya tu. Kama aliishi huko, sasa kama amerudi huko, cha moto lazima akutane nacho. Hatari hatari wanaume. Bwana nusu na mkate, lakini akamsamehe. Kapiga katikati ya vidole hapa.
Aku main-main minta maaf pasal kakak kau tadi.
Naomba samahani bwana kuhusu dadako. Siwezi kuzungumza tena. Lakini dadako ni mwathirika pia wa madawa kulevya.
Kau belah tempat ni.
Yani don't be like us. Yani usiwe kama sisi. I'm really sorry brother. Samahani sana kwa yote ndugu. Hebu mniache kwanza kidogo niende. Kila mmoja amemwachia maumivu. Ni usiku. Assalamu alaikum. Huyu ni dadake ambaye asubuhi aliondoka bila taarifa, bila hata kusalimiana na brother. Umeme wake ni kibatari tu hapa ndani. Ni sehemu yao tu. Hajalipa umeme nini?
Elektrik tak ada ni kerja diorang juga ke?
Umeme umekatwa tena?
Ayah mana, dik?
Baba yuko wapi?
Zain.
Zain.
Aku tahulah kau marah kat.
Najua umenikasirikia.
Tapi tak payahlah.
Yule anatimka. Hataki mazoea. Amemuonea huruma ndugu yake, alishajua alikotoka na nini kilichomtokea. Alileta dawa, amemtibia. Alisema nikwambie kitu, ulienda kumwona Raja?
Aku dah agak.
Nilijua tu
Tak ada pernah lah orang keluar
hakuna mtu yote ambaye anaweza kaondoka kwa Raja hivi hivi.
Pasal raja, dik. Udah.
Sio Raja, kuna wapuzi fulani hivi. Tulia basi. Oh! Dadangu, kumbe uko vizuri, unaniumiza bwana.
Gagang budak ni.
Usifanye hivyo.
Apa ke kau?
Asal kau letak aku tu?
Lama sangat simpan tau.
Alimwambia sikiza nikwambie kitu, achana na mimi. Niachie maisha yangu jinsi ninavyoishi. Kabla hujakuja nilikuwa naishije sasa?
Siapa ajar kau?
Hivi nani kakufundisha unapiga miguu kama hivi?
Yang kau.
Nakwambia kwani hujaona napiga mangumi sasa hivi kama wewe acha tu.
Marah kat aku.
Najua kwamba nimekukasirisha.
Tak sangka.
Sikutarajia kama nitakuwa nimekukasirisha na sikujua kwamba utakuwa kwa hivi dadangu siku hizi.
Kem Sungai Udang.
Yaani nafumba macho na kufumbua unaweza kawa ni komando siku hizi. Zain.
Aku rasa ada peluang kita pergi runding dengan si raja tu.
Sikiliza, twende tukazungumze na Raja. Kesho twende wote.
Lepas dah settle semua benda ni, aku
Tukae chini tuamalize, alafu utarudi mjini na mimi. Unataka mimi niondoke hapa?
dengan mata aku sendiri. Apa
Unajua nimeona kwa macho yangu maisha ambayo anaishi hapa watu sio mazuri.
tempat ni?
Sawa?
Satu je aku minta.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu.
Itu.
Tuondoke. Huku kuna maisha mazuri.
Apa? Kau ingat tiba-tiba kau boleh datang sini?
Yaani unataka hapa sasa tukimbie sehemu ambako sisi tumezoea.
Salah orang.
Matatizo yetu hawezi kuisha hivi.
Aku tak percaya.
Naomba nisikilize. Isiamini hicho kitu ambacho unakiamini. Wewe umeenda kujiunga jeshini huko, si umeshakuwa polisi?
Ni pun tak
Mimi sitaki kuelewa bwana.
Sekarang ni, dik.
Ni kau panggil Bella. Yang aku dengar sekarang ni masalah
Dada anasema haya ndio maisha yao. Anayakimbiaje hawezi kuyakimbia. Kuna dadake. Hataki kumuelewa kwenda kuzungumza na Raja, kama ni deni walipe basi. Alafu arudi naye mjini kule anakoishi. Na hisi jomba bado ni afande. Ni katika kiwanda cha Cha uchanganyaji wa madawa ya kulevya.
Macam neraka.
Bwana, hapa pana joto kishenzi. Pana joto haswa.
Kipas sama umur punya.
Naona hapa sio zinajaribiwa ni condom sio nini hizi, anataselelewi.
Lah.
Damn it.
Boleh report pejabat buruh ni.
Jabat buruh tai kucing.
Twende tukaambie kwamba hii maabara haina kitu bwana. Maabara imekuwa mbovu. Bidhaa zinatoka hapa hazina kiwango. Asubuhi kumekucha. Kuna kitu kimemshtua, sio nini? Kalisikia sio ndugu yake kaamua kufunga mlango kwa nguvu. Ameshamwekea chai ya kunywe. Nyumba ilikuwa ni ndogo, chumba cha dada, chumba cha baba, alafu na varanda. Kwa hiyo ilibidi yeye alale hapa kwenye varanda. Haya ndio maisha yao tokea enzi hizo. Na huyo aliyekumbatiwa ndio dadake ambaye kwa sasa mbabe wa mtaani, mpiganaji mzuri. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaishi na mdogo wake na mama alivyokuwa pembeni, maisha yalikuwa yako sawa kipindi hicho. Ni kumbukumbu tu mpaka zile za ugomvi kati ya wawekezaji na wananchi katika kile eneo. Anaendelea kukumbuka mpaka Raja kipindi kile akiwa anagombania udiwani, baadaye ukaja ubunge na vitu vingine. Oho, hao walikuwa wamechukua mizigo ya nini kutoka ndani? Ile mifuko yote ya kondomu ikachukwa chini, ikatupwa, ikamwagiwa maji, sio nani, mafuta, na hatimaye ikaunguzwa.
Ni kerja nak ngam.
Sasa wanataka kwenda kutoa ripoti wapi kwamba hizi bidhaa ni fake?
Percaya kita orang enggak?
Hivi Raja anaweza akaamini nyinyi ama akatuamini sisi? Brother, haisaidii. Unajua ni nani aliyotuma? Achana nao.
Oi, menate.
We subiri.
Gaji demo ni.
Huu ndio mshahara wenu ujue.
Makin
Alafu binti yako kama mzuri nataka nje kuoa. Zilikuwa ni pakti za kondomu. Baba alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao walikuwa wanalilia haki zao sana kipindi hicho. Na Raja Minol Patul alikuwa ni mtu alikuwa ananyanyasa sana wananchi katika ile eneo. Maandamano yalikuwa haishi. Vurugu zilikuwa haziishi juu ya kiwanda ambacho kimekuja kuwekezwa na Raja na wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika hicho kiwanda. Walinzi katika kiwanda walikuwa ni wengi na wote wanasimamia haki ama wanasimamia maslahi ya kiongozi wao. Sasa kuna kitu ambacho mzee alikuwa anataka kukiripoti huyu kuhusiana na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea katika hicho kiwanda kinyume na taratibu, biashara za dawa za kulevya katika hicho kiwanda. Sasa mzee alifumania na mwisho wa siku alikuwa anajaribu kuzungumza na mapolisi.
Aku dah jumpa.
Anasema nimegundua ni sehemu gani ambako chemba ya kutengenezea hizo dawa. Mzee anaripoti. Nazmi amekutana tena na bwana mdogo. Wanapita kibabe. Wote wanaishi katika mjengo huu. Pana ghorofa mbili hapa lakini wakazi wake ni wengi. Kuna A na B, block A na block B. Anapenda ugomvi wao uishe, lakini Nazmi inaonekana yeye ugomvi hataki uishe.
Pak Mat.
Pakmin, hebu nipatie suri hapa.
Aku tak.
Katika mjengo huu pia kuna maduka ya kupata huduma hizi na zile. Oh. Mzee anarudi kazini na pia mtoto alikuwa anarudi nyumbani. Lakini mzee alikuwa busy sana. Haijulikani ni kitu gani alichukua Hassan.
Pun.
Bun.
Cantik tangan. Tatu baru ke?
Ni jamaa yake ambaye alikuwa ametoka katika mizunguko yake ya kazi na hatimaye alikuja kumuita Hassan.
Kau tahu tak semalam adik aku lutut muka aku.
Come on lah, Hasan.
Hivi unafahamu jana dadangu alinipiga IC? Dadangu inaonekana kwamba ni mpiganaji mzuri sasa hivi.
Hantar aja masuk lokap. Kau pergi seorang, memanglah balik bersepah macam ni.
Ame ndugu yangu, umeenda mwenyewe kwa Raja, nimesikia. Unajitafutia matatizo. Raja si mtu mzuri hata kidogo. Katika haya mazungumzo, wakati anazungumza akiangalia, wanageuka shingo wale.
Aku tak cakap. Masuk lokap.
Nataka Raja afungwe wewe.
Apa sah?
Kwa nini?
Yang usia kau. Nampak?
Hawa jamaa wote wanamuogopa Raja.
Cakap.
Mimi simuogope. Wote ni wararushi wa polisi wa hapa.
Sekolah.
Yaani hili jambo ukilizungumzia kwa polisi wote lazima polisi wakukatae. Raja mimi simuogopi.
Susah hati. Memang tak suka dengan kau pun.
Huyu bwana mdogo anasema Raja sasa hivi biashara zake zimekuwa ni mbaya.
Tolong dia.
Mimi mwenyewe nataka nimshiki.
Orang harus happy kalau aku dapat sapu raja.
Akauliza kama kuna mtu yote ambaye anafurahi kile ambacho anafanyiwa na Raja, kwa sababu wengi wao ni watumishi katika kampuni ya Raja katika ile eneo. Hakuna mtu mwenye kufurahi.
So dia.
Raja ananyanyasa watu.
Aku jadi
Raja anasababisha matatizo makubwa kwa wananchi.
Dengan kerja 18 lah.
Kwa hiyo siku moja Raja anapaswa kushikishwa adabu.
kerja sama. Kita nak benda yang sama.
Macam mana rundingan dengan Raja Penyangak? Eh?
Ayah gelak. Bos ayah juga.
Alikuja baba akamuuliza, ulikwenda kwa Raja kwenda kufanya nini? Anasema nimeenda tu kuzungumza naye kuhusiana na kazi ambazo anamtumia mdogo wangu. Na huyu huyu Raja ambaye naye pia ni bosi wako. Baba, tafadhali.
Apa raja malam ni?
Kama ni vipi, twende mjini, hapa sipo.
Kita boleh
Ama kama ni aje, twende kwa Raja tukazungumza naye.
apa tempat ni?
Hii kazi ambayo mara nyingi nyinyi mnafanya sio nzuri.
Kita berada dekat sini pun sebab Raja roboh mak kita.
Tunaishi hapa kwa sababu ya Raja. Tunalipa kila kitu kwa sababu ya Raja. Sawa, lakini
Bagi kita flat ni. Dia bagi semua orang kerja ayah.
Kerja dekat
hata kama nyewe amewapa nyumba za kuishi bado huyu Raja anawanyanyasa.
20 jam satu hari, 7 hari seminggu, bayar gaji dengan tek gigi kamu kita bagi.
Baba anasema yeye ndo analipa kila kitu, lakini tunafanya nini? Hatuna maamuzi mengine. Baba, najua wewe una akili na najua kwamba wewe ni smart, ila umebadilika sana.
Mayat aku dulu.
Alisema my over dead body.
Kena
My over dead body.
lepas tu semalam.
Lakini kesho baba tujachelewa. Sawa? Twende.
Ni bercakap bunyi macam rameng kau.
Hivi huyu mtoto usikii kama mamako?
Ingat bila dia melawan cakap aku.
Hivi unakumbuka?
Ingat?
Yaani kila akizungumza na mimi ananipinga tu.
Itulah Mek tak salah.
Kwa sababu alikuwa hataki upuuzi.
Tapi bukan
Ili baba ndio tatizo lako. Hutaki kuelewa. Huyu mtu anapaswa kushtakiwa. Baba analaani sana mtoto wake uko hivi.
tak mati.
Ama umefurahi mama alivyofariki nini?
Kau tengok apa yang ayah degil buat kat anak perempuan dia.
Nashangaa baba umekuwa ni mtundu, yaani umekuwa ni mtukutu sana. Yaani baba umekuwa ni mtu ambaye hutaki kusikia. Mimi sipendi kabisa maisha ya Raja alichokuwa anakifanya juu yetu. Analaani. Oh, jinsi alivyokasirika na kupiga kelele mpaka watu ilibidi wasepe. Hawataki kuingilia jambo ambalo aliwahusu. Mara nyingi huwa anashika katika ile eneo kwa ajili ya kutuliza hasira. Braza alimwita braza waje wazungumze.
Mah, aku ikut kau ni sebab ayah je tau.
Anasema mimi sipendi ugombani na baba, tulia.
Ayah tak muka raja dah.
Sasa kama umeshindwa kuzungumza na Raja, mimi nataka nizungumze naye.
Hidup-hidup pun dah cukup baik.
Sawa wewe twende, lakini kama tukiwa na bahati na tukatoka tukiwa wazima.
Bos kau.
Lakini anafahamu jinsi alivyo huyu mtu. Si rahisi kwamba mkubali hivi hivi aje.
Macam mana? Dia tak main kacau dia.
Tunamfahamu Raja. Sawa.
Cuma
Siwezi kufanya ukorofi wote. Ninachotaka ni kuokoe wewe, nimuokoe na baba.
Kau.
Hebu tuone kile ambacho atakisema. Acha waende wakazungumza naye. Alimsalimia jamaa yake Azmi na alikuwa anahitaji aingie ndani. Boss. Wakamruhusu aingie ndani kwa ajili ya kuonana na Raja. Bosi Raja.
raja.
Raja, samahani kidogo.
Say I'm impressed, Hassan.
Oh, asante. Nakuona tena.
Convinced.
Sikutarajia kama unaweza ukaja. Hapana. Mimi ndo nimemlazimisha kuja. Kwa hiyo
Do you have something to say to me?
una kitu cha kuzungumza na mimi?
Ada.
Anasema huyu ndo anaacha. Zungumza naye.
Mimi
Saya.
ni hivi.
Saya nak minta maaf.
Saye, samahani sana kwa kile ambacho nitasema kiongozi.
How I've behaved.
Lakini ni mtu ambaye nakuheshimu mzee.
Maaf sebab
Nataka nikuombe samahani kwa kile ambacho ndugu yangu labda amekuja kufanya hapa jana. Lakini pia naomba samahani kwa jambo hili.
Look, I appreciate your apology.
Haina shida, mimi nakubaliana na samahani yenu.
I was just trying to help.
Baba yenu ameolewa vizuri, lakini mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao nimetoa msaada wa nyinyi kukua mpaka hivi mmekuwa.
That won't do it.
Lakini but I won't do it, ila sitaki kufanya hivi. Zamani nilikuwa ni mnyama. Sawa? Sasa hivi mimi nyinyi kama familia yangu.
Make it even.
Sasa mara nyingi nikisema liwe jambo dogo basi na liwe jambo dogo. Sipendi hayo makubwa. Sasa ili mimi niwasamee na samani yangu iende vyema, piga magoti na ule katika hilo bakuli la mbwa, nitawasamee.
Buat.
Fanya hivyo, bosi amesema ule.
takkan kau nak biarkan je lah.
Sitaki nifanye chochote kibaya hapa.
Aku cuma nak benda settle je, dik.
Hebu tumalize, mzee tusamee, we kula tu. Ni chakula cha mbwa, anapaswa ale kama mbwa ili wasameane. Dada aliona huu ni unyanyasaji, ni upuzi.
That's it.
Safi sana.
Right where you belong.
Right where you belong. Sasa upo kule ambako unastahili kuwepo. Enjoy. Yaani ndivyo unapopaswa uwe. Uwe hivyo ulivyo. Enjoy msosi.
Enough.
Basi inatosha, inatosha.
Paling nanti kau tunggu aku sama eh.
Anasema nitarudisha nyumbani na pia utakula kama hivi.
Itu saja dah worth 40% off from what you owe me.
40%? Huh?
Can salam to your father.
I want to fight with them.
Hassan, Zain, how would the both of you like a chance to clear 100% of your hutang
Anasema kuna pesa ndogo tu ambayo nitakuwa na mdai huyo mdogo wako.
in the ring?
Kama isipolipwa hiyo pesa, ukorofi mwingine utatokea ambao mimi siupendi. Hataki ukorofi utokee. Hataki shida yoyote itokee. Kuna kitu anatakiwa afanye binti huyu. Akishafanya basi wamemalizana, akapambane.
Aku tak tahu, adik.
Anasema sikujua yote haya.
Tak fight kot.
Yaani sikujua kwamba utakuja mpaka utapambana.
Telan makanan anjing.
Yaani umeniacha mimi nimekula chakula cha mbwa. Utalipa hii brother. Brother utalipa I say.
Cepat lagi, dik.
Bado tuko na muda. Tukimaliza hii game tunasepa.
Telan.
Wewe unafikiri kwamba tumemaliza?
Tangan.
Ha, hivi unafikiri kwamba hapo huyu jamaa atatuacha hivi?